Mtume sallallahu alayhi wasallam, hija ya mtu iliyofaulu na kufuzu, anasema alhajju lmabruru laisa lahu jaza illa aljanna. Katika hadithi nyingine Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema man hajja falam yarfuth walam yafsuq farajaa min dhunubihi kayauma waladathu ummuh au kayaumi waladathu ummuh, walwajhaini kilahuma sahih. Anasema mwenye kuhiji asiharibu hija yake kwa makosa yanayotokamana na mdomo wake wala makosa yanayotokamana na utupu wake. Kwa hiyo ukienda kule uchunge hivi vitu, mdomo wako na matamanio yako, kwa sababu hivi vitu huwa vinatokea sana ukiwa hija. Kwa nini imetajwa madhambi mawili haya? Yarfuth, yafsuq, rafatha. Sema faman hajja albaita au i'tamara fala junaha alayhi an yatawafa bihima. Kataja katika baadhi ya aya kule, ukihiji au ukienda umra kuna Safa na Marwa, nenda kazifanyie. Na huko pia kasema fala rafatha wala fusuqa wala jidala fil hajj. Kataja baadhi ya hivyo vitu, hakuna mijadala, hakuna dhambi ya kusababisha mtu aingie katika makosa kutumia mdomo wake au shahawa zake. Hizi zote zimetajwa katika Qur'an kwamba ajikinge nazo Muislamu. Kwa nini? Fala rafatha wala fusuqa wala jidal. Hakuna rafath, hakuna fusuq, hakuna jidal. Yani usijishughulishe na mijadala aqim isiyo na faida. Mijadala ya kielimu inawezekana ikawepo, lakini mijadala ambayo haina maana isiwepo katika hija. Hakuna fusuq, mambo ya ufasiki kukutoa katika taa, usiwe nayo wala usiyafanye. Hakuna rafath, dhambi ya machafu, kutizama, kuzini, kufanya mambo maovu yoyote yanayotokamana na madhambi ambayo yamezungumzwa. Yote haya unaambiwa. Kwa nini yameambiwa haya? Kwa sababu pahala palipokuwa na wengi kuna mengi, pahala pa mkusanyiko. Wallahi, ukienda hija utakuta watu aina mbalimbali, wanawake na wanaume, rangi mbalimbali, sura mbalimbali, vimo mbalimbali, wadhifa mbalimbali, hali mbalimbali utazikuta pale Maka. Sasa hapa pahala panapokuwa hali hiyo panatokea mengi, mambo ya wizi yanatokea Maka. Sasa jiepushe na kuibia watu, utaokota vitu si vyako, mtu anapoteza. Unaweza ukaona fuko au kanda lile la kufungia ihram mtu limemdondoka katika misukumano na misuguano ya mtu kwenda kuigusa Hajarul Aswad, yanatokea mpaka ihramu mtu huwa inamvuka akawa uchi, yanatokea. Sasa kukidondoka pochi au ukanda, ndani kuna pesa mtu amehifadhi, na ile mikanda ile ya hija ina hela nyingi, wakati mtu amehifadhi. Unaweza, kuna rafiki yangu mmoja alinipa habari, anasema yuko mbele ya kaburi la Bwana Mtume Muhammad pale Madina. Basi alikuwa ana bahasha mfukoni ameitia, ina dola zaidi ya dola 10,000, sio zake, anasema ni amana. Basi kuna mtu amechomoa. Watu wanaiba mbele ya kaburi la Mtume, mbele ya msikiti wa Mtume, mbele ya msikiti wa Allah, mbele ya Al-Kaaba. Unaweza ukaibiwa. Wewe mwanamke unaweza ukakuta mtu anakukobea nyuma yako mbele ya Al-Kaaba. Sasa unakuta mbona hali hii yanatokea yote hayo? Kwa sababu huu si Uislamu. Uislamu umekataza. Unajua kuna watu wanaona kwamba likitokea jambo chafu pahala fulani basi wanalaumu Uislamu. La, Uislamu ushakwambia fala rafatha wala fusuqa wala jidali. Umeshakwambia man hajja falam yarfuth walam yafsuq. Umeshakupa details uhiji vipi. Usiulaumu Uislamu kwa vitendo vya Muislamu. Mlaumu yule mtu.
Anasema kuna sehemu katika Ulaya bwana mmoja anahadithia, anasema watu walikuwa asubuhi ukienda unampata muuzaji anauza, labda ana susu lake, anauza mikate au matunda. Basi kwa ule uaminifu mtu unaweka tu hela unachukua, unajua kiasi fulani unachukua, hata kama mwenyewe hayupo unachukua, unaweka hela, unachukua kile mahitaji yako. Basi kulikuwa na watu wakimbizi wametoka katika nchi nyingine za Kiislamu. Basi baadhi yao ikawa mtu anaweka hela kama anajifanya anaweka, alafu anachukua wala haweki zile hela, bali anachukua zile zilizokuwemo mule ndani. Sasa baadhi ya watu wakawa wanalizungumza hili swala kwamba hawa watu vipi hawa? Huu si Uislamu. Uislamu haufundishi hivyo. Hizo ni kesi individual, ni kesi za mtu mwenyewe. Uislamu unataka watu wahifadhi. Hakuna dini ambayo imewaambia watu wahifadhi, waheshimu kitu cha mtu kama Uislamu. Amana imehukumu, ukiiba ufanywe nini, ukiua ufanye nini. Kwa hiyo jitahidi sana katika kuangalia matendo ya watu, usiyarelate na kuyaeka, yani kuyahusisha na kuyanasibisha na Uislamu. Uislamu ni kitu kingine na vitendo vya Muislamu inawezekana ni vitu vingine. Kama atafuata Uislamu, huo ndio Uislamu. Kama hatofuata, hivyo ni vya kwake. Kwa ajili hiyo basi, hija ili iwe mabrur, mdomo huu, matamanio yako pahala palipokuwa na wengi, unatakiwa ukayadhibiti. Unaweza ukashtukia watu wanapigana, watu wanapigana makonde, mahujaji, watu wamekunja, wamevunja vizuri ihram zao, ngumi zinatembezwa katika nchi takatifu, ndani ya mipaka ya haram, watu wanapigana, wanagombania basi,